So I want us to do the necessary. What do we do? Oh yes, I'm loving some of you. You are very good in kushika vitu. So let us do the necessary. Oh yes, thank you so much. We are doing it now. Haya, tuongeze zile vitu zetu now. Tuongeze zile vitu zetu. Na mwenye tuna welcome kwa allergic na pilipili, so don't add pepper. Tell your neighbor don't add pepper. Hey, don't add pepper. Oh. Yes. If it was tea, if it was tea, amen. If it was tea, niongezee hii sauti kidogo sababu because I believe, yes, mimi ndio niko na sauti mingi sana. Amen, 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 amen. Amen, amen. Mpaka niseme hallelujah. Amen, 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 and hallelujah. Amen. Are we together now? So I was saying don't add pepper. Eh? So ingekuwa ni chai ningesema mniongezee sukari mingi because the reason behind me taking a lot of sugar is because I want to be sweet enough for hallelujah. Are we now ready? Are we ready? Are we ready? Ask your neighbor, are you sweet enough or do you take much sugar as I do? Okay, are we ready? I am now add your things. When you are ready, say we are ready. You are ready? Okay, now fall it. Amen. Now I want us to clap our hands. We want to welcome somebody very important. Praise the Lord. Say somebody very important. We want to welcome our father in the house. Say our father in the house. I'm really hoping to see smiling face because you know when a father comes, he comes with anakujanga na kagunia kidogo, kaurubag, kako na sukari, tumandizi, tumatunda, na kama anajua tu vile tutamwangalia, so atajua vile atadili na sisi. Praise the Lord. So it is up to him to decide whether atakuja na kabag ama atataka tumwangalie vizuri na neema ya Mungu. Hallelujah. Praise the Lord. So are we now ready? Are we ready? Are we ready? I want you to clap your hands from number 1 to number 7. Sijui zinakauntiwaje, but I want you to clap to 7. Amen. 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 Okay, now 1, 2, 3, go. Sawa, tunapenda vile mnaniangusha, lakini Mungu anawaona. Karibu sana daddy. We love you so much, the love of Jesus Christ.
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako. Utukufu na heshima Bwana. Utukufu na heshima Bwana. Amen. Hallelujah. We may sit down and never go down in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sio naleta hizi ndo nianze kuongea. Amen. Salimia jirani yako, mwambie Bwana Yesu anakupenda sana. Salimie tu, usiaibike kumsalimia. Salimia mwingine pia, mwambie Yesu anakupenda na wewe pia. Kwa sababu mmezeeka sana sasa, amka utembee usalimie wawili. Amka tu utembee usalimie watu wawili watatu, mwambie na mimi pia nakupenda sana.
Hallelujah. Thank you so much. Acha ikae hivyo tu. Thank you. Thank you so very much. We believe everything will be well. Amen. Umesalimia jirani yako, mwambie karibu sana. Nimesikia Apostle akisema story ya pili ni mimi niko nayo. Mnataka kusikia hii story? Mnataka kuisikia? Sasa siku moja kulikuwa na watu wawili, amen. Na hao watu wawili, mmoja wao alikuwa mnene na mwingine akawa mwembamba sana. Bwana asifiwe. Na huyu aliyekuwa mwembamba, praise the Lord. Sijui kwa nini wewe Yvonne unacheka na unacheka ukiangalia keshi, ni kama naongelea nyinyi labda leo. Bwana apewe sifa. Sasa kwa hao jamaa wawili ambao walikuwa wa kike, nimeona wamefurahia, wanajijua. Kukawa na kijana mmoja ambaye alikuwa in love. Alikuwa na nini? Na huyu kijana alikuwa in love na hao wasichana wawili. Praise the Lord. Siku moja akaulizwa, jamani, mmoja ni mnene na mmoja ni opposite ya mnene ni nini? Unataka mgani kwa hao? Jamaa akasema akona kila quality zenye anapenda kwa wasichana wote wawili. Amen. Hivyo basi akaambiwa ni vema ufanye sahihi kuchagua ni kitu gani anachopenda. Jamaa akaenda mlima akaomba Mungu, Mungu amuonyeshe nini anapenda. Bwana Yesu asifiwe. So aliporejea Mungu alikuwa amempa jibu, na Mungu hakumpa jibu napenda huyu ama yule. Mungu alimpa jibu in a form of a test. Praise the Lord. Huyu jamaa aliporudi, hao wasichana wakaanza kuoneana wivu. Haleluya. Sasa siku moja huyu msichana mwembamba alikuwa yuko na fedha mingi sana. Akaambia jamaa, nataka kukupeleka out. Praise the Lord. Na huyu mwingine aliyekuwa mnono tu alikuwa na mwili, lakini upande hiyo ingine alikuwa chini. Bwana asifiwe. So huyu jamaa akawa anafikiria, sijui mbona mnacheka. Haleluya. Wakawa wanaendelea kufikiria juu ya hiyo safari, wakaiwazia sana, wakaiwazia sana. Yule ambaye hakuwa na pesa akasema, laiti na mimi ningelikuwa na pesa nifanye hivi. Bwana asifiwe. So siku moja huyu akawa amesononeka sana, maana hana fedha, akaanza kuomba Mungu. Amen. Hii safari ilipofika, huyu alikuwa anaomba Mungu akisema, Mungu jidhihirishe tu. Huyu msichana akaenda pia kwa mlima akaomba sana. Alipoomba sana, na huyu mwingine akawa anafurahia, ah, wewe unajua jamani bwana, wewe ungeweza kushinda huyu, huyu ni wangu. Anyway, kwa sababu naona ni kama mnajua hii story, wacha niwachie hapo. Sunday mniambie niendeleshe. Amen. Kwa sababu sitaki kuharibu muda wa mhubiri. Najua wahubiri leo ni wengi sana na wamejipanga kutubariki, na sio vema ni haribu muda wao. Tupigie tu mamangu makofi mazuri sana, na anaweza pewa kipaza sauti akatusalimie. Ni vizuri sana nikisikia sauti yake, nimemiss sana, na wakati mwingine nikisikia sauti yake nahisi kubarikiwa. Amen. Niliwaambia hao ndio wahubiri wa kwanza katika maisha yangu. Hao wakisema hivi na inakuwa ni hivyo. Bwana asifiwe. Siku moja nilipokuwa nasikia nilikuwa naambianga msichana, my first quality, if you cannot love my mother, if you cannot work well with my mother, then mimi na wewe hatutaweza kumanage. Bwana asifiwe. So I was not looking at the beauty of a woman, I was not looking at the character of a woman. Number one, I will see how they will first. Ninatumia kwa Lennox, nafaa kutumia jina gani hapo? How will they first do what? Yeah, yes. Kuja nikupea zawadi. Mpigie makofi mazuri sana. Kuna wamama hapo wameenda shule lakini nimesema hawajui chochote, lakini kuna watu hawajasoma na Mungu amewabariki. Amen. Sasa wewe wacha nikubariki kwa sababu wewe ni mtoto mzuri sana. Amen. Pigie makofi mazuri sana. Ambia mama yako najua unanuka mdomo, lakini next time jaribu kubrush meno. Na usipee mama, najua anashapiga hesabu ya mboga kwa pesa yako. Jifunze sana kukula. Jifunze sana. Na kuna mwenye analialianga ukishika vitu zako. Jifunze sana kumavoid. Amen. Naona ashaanza kuangalia mikono zako, mfukuze penye umekaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kukua ni vizuri kuchangamka sometimes. Amen. So mpe mama tusalimie kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Namshukuru Bwana asubuhi ya leo, amekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Nimeona uwepo wake, natembea napumua ni kwa mapenzi yake. Bwana asifiwe. Kwanza niseme asante kwa ukaribisho wenu kila wakati katika hili kanisa. Nazidi kuwaombea sana Mungu aliye juu akawatende mema. Pili, vile anasema ni challenge kwa wengi wale ambao mjaoa. Kipata msichana apendi mama yako, mchunguze sana mara pili. Bwana ainuliwe. Kitu ya kwanza mchunguze sana, kwa sababu ataanza kukompea Mama yako aanze kumwei jinsi alivyo, na wewe huyo tu atabaki kuwa mama yako. Bwana asifiwe. Kuna kijana ambaye alioa msichana. No, alienda maombi, alienda masomo ng'ambo. Na alipoenda kule akawacha mama yake nyuma aliyemlea. Nitakata tu hiyo story short. Sasa alipotoka ng'ambo alikuja na marafiki zake, hakuwapeleka kwa boma kwa sababu alijua mama yake alikuwa na sura mbaya, alikuwa amechomeka, ameharibika mwili wake kabisa, uso si wa kutamanika. Hata akawa anaonea mama yake haya. Sasa alipokuja na wageni wake ilibidi akoteshe nyumba akae na wageni wake kule. Lakini mmoja akasisitiza tu anataka ajue kwao kwa boma. Alipompeleka, kitu ya kwanza aliambia mama yake usitoke kwa room kwa sababu kuna mgeni wangu very important anakuja. Kwa sababu gani? Anaaibika, mgeni wake ataona mama yake jinsi anavyokaa. Sasa huyu mama alifika mahali akagundua huyu mtoto wake hataki kumjulisha kwa watu wake, marafiki zake. Sasa na huyu mama hii sura yenye alikuwa nayo hakuwa amemwambia kijana yake ilifanyika hivyo kwa nini? Alichomeka kwa nini? Sasa akakaa tu na huyo mgeni akasisitiza anataka aone mama yake. Sasa mama alipokuja, huyu kijana hakufurahia. Alipotoka, mama akaita kijana yake akamwambia, kijana yangu, najua umekuwa ukiniaibikia sana. Lakini mahali umefikia ni mimi tu ndio nilikufikisha mahali hapa. Na hata wewe kuwa jinsi ulivyo ni mimi, bure hungekuwa. Nilikuwa nimeenda mtoni na niliporudi nikakuta watu wamejaa kwa boma, nikaona moshi. Kumbe aliwacha mtoto wake amemfungia kwa nyumba na nyumba ikashika moto. Alipopata mtoto wake hapo ndani, mama alijali mtoto, alikimbia ndani akaenda akaangukia mtoto wake akamfunika vizuri na akatoa mtoto, but yeye akachomeka vibaya sana. Kwa hivyo aliambia mama yake, hii sura iko hivi kwa sababu yako. Tangu siku hiyo huyu kijana alipenda mama yake na akachukua mama yake akabaki kuishi naye ng'ambo. Bwana asifiwe. Mmepata kitu hapo? Kwa hivyo unapoona mama yako hako hivyo, labda ni kwa sababu yako. Hata kama haoni, labda baba yako alichapa hiyo macho na baba huyu akazidi kuwa tu pale kwa sababu yako. Wewe ukue na ukue jinsi ulivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nampenda mtoto wangu huyo juu kila wakati huwa anajivunia mimi jinsi nilivyo. Hajali mama yangu ni kanyama ndogo, hajali mama yangu ni sura mbaya, ananipenda jinsi nilivyo. Bwana asifiwe. Maana licha kuwa sura mbaya nilizaa kijana handsome, si ndio? Na nimetoa kijana ambaye anaweza simama mbele ya watu na atoe neno. Bwana asifiwe. Kwa hivyo namjivunia jinsi anavyonijivunia mimi. Bwana ainuliwe. Ni wengi sana huwa hawawezi jivunia wazazi wao. Kwa hivyo kuanzia leo ndiposa ubarikiwe maishani mwako, penda mzazi wako jinsi alivyo. Bwana asifiwe. Hata kama ni mama yako ni mlevi, baba yako ni kalevi, jaribu kumpenda tu na kumsongesha pole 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 pole, ataokoka. Bwana asifiwe. Nafikiri kwa machache hayo mkabarikiwe na wapenda sana, nazidi kuwaombea.
Haleluya. Pigie makofi mazuri sana. Si nilijua story yangu itamaliziwa na imemaliziwa. Si ilikuwa inaenda hivyo. Lakini tutamalizia hapo mbele. Bwana asifiwe. So huyo ndo mama yangu mzazi. Amen. Na bahati mzuri unajua alituzaa tukiwa mapacha. Mmoja akafanana na baba, mwingine akafanana na mama, na mimi nikasema basi hivi ndio mimi nitaenda. Amen. So kama unafikirianga kunipenda jamani, jua kwanza mama anavaa kiatu namba ngapi, alafu kuja uniambie pasi, unajua nimekuangalia siku mingi na nikiangalia vidole zako naonanga hazijafanyiwa mambo. Praise the Lord. Hallelujah. Nataka pia ndugu yangu atusalimie hapo, amevaa suti hapo nyuma na itakuwa kwema. Musa namuita bosi, ni kama wanajua wanaelewana vizuri. Amen. So ni pesa hii dunia. Amen. Huyo alisema siku moja atatujengea ghorofa. Akasema Pastor, Januari haitaisha kama unakaa kwa viti za plastic. So hizi viti za plastic naendelea kufikiria mtu wa kubariki. Amen. Mwambie atusalimie pia na itakuwa kwema. Karibu sana mdosi.
Yeah, Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kumrudishia Mwenyezi Mungu shukurani. Tukikutana tukiwa wazima ni kwa neema ya Mungu. Juu binadamu huwezi lea binadamu mwenzako. Tuseme pastor, ukipewa hawa ukae na wao kwa nyumba moja, siku mbili watakuchokesha. Lakini mbele za Mungu, Mungu anatulinda.
Wewe
Ukilala ulijua utaamka.
nitakufungia kwa choo. Wewe ambie msichana niangalie huko mbele. Ehe.
Ukiwa umelala saa 6 hujuangi kama utapumua, so you are just sleeping, hujui kama asubuhi itafika. Lakini kuna ule mtu Ukitoka mahali umetoka, ukitoka kazini, ukiingia kulala, you don't kneel down and tell God thank you for your journey. Amekulinda mchana. Ukienda kazi, amka asubuhi, piga tu magoti, nyamaza tu, rudishia Mwenyezi Mungu shukurani. Utaona njia zinafunguka, so hujui zinatoka wapi. Sometimes my brother here, me you go through many challenges. Unajua usifikiri ule mtu ako na pesa analala, hatulali. Mi huamka,
Wenye pesa walali.
watu ulali, unalala ukipiga mawazo kesho kutakuwa aje.
Wewe wacha kukasirika, tafuta pesa.
Mi hupigia almost my brother most of the time, hata akiwa maombi, mi humsumbua a lot. We need prayers. Tunahitaji maombi kwa zile kazi tunafanya. Zingine tunaachia Mungu. So kwa majina ni Lewis, mzidi kubarikiwa. Na ni wangapi ubariki mchungaji wao? Nani ashawahi? Mchungaji, umekunywa sukari ya nani hapa tangu ufungue kanisa?
Sukari. Sukari ya kunywangi baba.
Chai.
Nilikunywa jana maziwa ya huyu. Huyu alininunulia mahindi mwaka ikianza nani.
So tutafanya hivi. Kila mtu ananiona. Every the first Sunday of the month. Acha nisonge hapa ndio mnione.
Kama it's about to go down.
Every Sunday of the month. Tuko pamoja. Ule atakuja na kiberiti, ule atakuja na sukari kilo 1, ule atakuja na unga kilo 1. Tusikuje hapa the whole day pastor anatupigia maombi and you don't want to change your pastor. Unahitaji kubarikiwa, unahitaji kufunguliwa njia. Nothing you are doing, you are just coming here to waste your time. Tuko pamoja?
Amen.
Church like PAG, mnaona wana PAG, is it ADC Divine?
Uliza Maureen ndo.
Maureen Divine. Hizo kanisa ubariki wachungaji wao. Tukisema tupeleke wachungaji zile church ziko hii area. Only who is small. Watu ni wa because of washirika wake. Hataki kubariki mchungaji, mchungaji anashinda akiimba. So tutafanya every the first, is it second wakati watu watakuwa wamepata mshahara. Toa tu only 200 shillings. Nunua kiberiti. Kiberiti is only 30 shillings, haitakushinda. Tukikuja hapa tunasema pastor, this is what you have get. Tunaweka kwa box pamoja, tunabariki mchungaji. Utabarikiwa. Utabarikiwa. Amen. If you don't want to say tunajua utaki pastor, you are just coming here ku admire our pastor here na kufinya hiyo kiti umekalia. Ama mama anasema uongo? Ukweli. Juu hakuna hata mtu anajua mahali pastor anaishi. Wengi. Panga siku, beba sukari ka box kako, ambia pastor ndio hii chai tumeleta, mkae pamoja muongee. Utaona ukibarikiwa. Watu wengine si ati tulitengenezewa na wazazi, tunatengeneza kutoka kwa madhabahu. Tuko pamoja? Every second of the month I will make sure nitakuwa hapa. I will make sure. Maureen. Maureen yako wapi? Maureen, stand up. Make sure everybody every the first Sunday of the month amekupea 200, tukuje na shopping tupatie mchungaji abadilike.
Amen.
Hatutashinda mchungaji anatuhubiria, mchungaji wewe unazidi kunaona tu, lakini sasa mchungaji wetu ni mdogo. Usikuje kufinya hapa kiti tafadhali. Uongo. Ni heri tuseme ukweli. Kwa madhabahu saa zingine unajua tunafunikia tunasema tumeokoka. Most of the time wengi hatukwangi tumeokoka. Tumekuja kuficha sura kanisani. Is it true? Tumekuja kuficha sura kanisani na kuangalia pastor. Samweka. Nikikuja hapa nataka 200 shillings. Twende tufanye shopping muhindi mweusi, tukuje tubariki mchungaji. Poleni sana kama nimekukwaza. I hope nimekuza wengi wenu. Tusiwache pastor struggle peke yake. Juu most of the time anapitia challenge kubwa. Ndio ili mkae hapa mahali muko. Tujaribu tu. Tuko pamoja. 200 shillings iwezi fanya usote ama urudi ushago.
Only 200. Mama ananunua mboga akipewa na mzee. Ukisave 20 bob, 20 bob, ikifika Sunday you have 200 shillings. Pita hapo kwa duka, nunua sukari kilo 1, nunua kiberiti. Kiberiti ni only 5 bob, iwezi kushinda. Tulete, tutafute kakaton, tuweke, tupatie mchungaji aende akunywe, akisema washirika wananichunga, ili akikuja next Sunday ako na morali ya kukuhubiria. Hata poleni sana kuwachosha na tuzidi kuombeana. Mubarikiwe.
Amen. Mpigie makofi mazuri sana. Ningejua hii mwanga kando na kuongezeka sana nitafura mwili tena. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi kwa ajili ya watu wanono kwa hii kanisa. Ndio sometimes unaweza fikiria kina Lennox wanaongea na wewe jamaa wanaongea vizuri, kumbe wanajaribu.